Ja'ala al-ilma sababa taqarrub wa lam yataqarrab ahadun illa biwasitatihi ma'a al-amali. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi alladhina tabauhu bi ihsani ila yaumi ddin, amma ba'd. Tunaendelea na mfululizo wa somo letu shurutu sihhati salati, shurutu sihhatu liqtidai limami, sharti zinazoswihi kumfuata imamu, na tupo katika kipengele alijtimau thalathati, katika mikusanyiko mitatu. Zile hali za mikusanyiko mitatu, leo tupo katika mkusanyiko wa pili na watatu, ambayo mikusanyiko hiyo inaswihi kumfuata imamu. An yakuna kharija almasjidi fatasihu salatu, ikiwa maamuma yuko nje ya msikiti inaswihi swala yake aliyoiswali kwa kumfuata imamu aliyoko ndani ya msikiti, muda wa kuwa anamsikia au anamuona anayemuona imamu, mtu anayemuona imamu. Hapa maamuma akimfuata imamu swala yake inaswihi. Mkusanyiko huu na mkusanyiko wa tatu ambao ndio wa mwisho katika aina za tatu za mikusanyiko, an yakuna alimamu fil masjidi, atakapokuwa imamu yuko ndani ya msikiti, wal maamumu kharijahu, na maamuma yuko wako nje, na maamuma yuko nje ya msikiti, kwa maana yuko mbali na msikiti. Fatasihu salatu, itaswihi swala yake maamuma huyo, madamat, muda wa kuwa sufufu mutasilatan, swafu zimeungana, au kanati sufufa ghaira muttasilat, au zimekuwa swafu sio zenye kuungana. Pia hapo akimfuata imamu, maamuma akimfuata imamu swala yake itasihi. Kwa mfano gani? Yawezekana msikiti uko hatua kidogo na ulipo wewe ambaye unataka kumfuata imamu, lakini unamuona mtu, unaiona swafu inayomuona imamu au unamsikia imamu. Hapa kinachozingatiwa ni kwamba masafa yale, yani wewe ukiwa ndani ya masafa yale ya kisheria yaliyoelezwa katika vitabu vyetu vya fiqh, ukiwa humo ndani ya masafa hayo na ukamfuata imamu, hapo swala yako itakuwa imeswihi. Lakini kama utakuwa uko nje ya masafa hayo, itakuwa ukimfuata imamu hapo swala itakuwa haiswihi. Walakinna almasafata laysat kabiratan, itaswihi huyo maamuma kumfuata imamu aliyokuwa kitambo kidogo, muda wa kuwa masafa yake yeye ya kutoka pale alipo yeye na kufika alipo imamu sio masafa makubwa. Hapo unaambiwa imamu akifuata, maamuma akimfuata imamu, swala yake itakuwa imeswihi. Hiyo ndio hali ya tatu katika ile mikusanyiko.